Kuna kauli iliyotolewa na Rais mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba zaidi ya tani moja ya mazao yanaposafirishwa tozo zile ziende huko kwenye mazao yanayozidi tani moja. Ruhusa kutoza tozo mazao hayo yasafirishwe. Hiyo ilikuwa ni kauli ya rais na rais hajafuta hiyo kauli. Kwa hiyo jambo hilo linasimama hivyo lilivyo. Chini ya tani moja hakuna kutoa tozo, zaidi ya tani moja tozo zitolewe kama kawaida. Naomba madedi wakuu wa wilaya msimamie hayo. Msimamie hayo. Kwa sababu inawezekana kabisa migambo wenu huko wanakwenda kutoza hizo tozo wala hakuna risiti wala hayo mapato hayaingii kwenye maeneo yenu. Naomba mkayasimamie hayo. Kulizungumza ni lile la kupunguzwa riba. Tunajitahidi sana kulifanyia kazi. Tumefanikiwa kupunguza kwa eneo la sekta ya kilimo kutoka ilikokuwa mpaka 9%. Tunakwenda na maeneo mengine. Wajasiriamali tunajua kwamba riba za mikopo ya benki ni kubwa kwenu. Tunajitahidi tuone utakavyoweza kufanya. Swala jingine lilozungumzwa ni kuhusu kina mama kulipishwa wanapokwenda kujifungua. Tamko la kisera ni kwamba MSD wanunue mahitaji yote. Kwa hiyo hili tutakwenda kuwasimamia MSD. Wanunue mahitaji yote na hiyo huduma ipatikane huko kwenye maeneo. Hata hivyo ndugu zangu, hata hivyo hili tutakuja kulitolea tamko rasmi. Tutatoa tamko rasmi, lakini tutawataka MSD wanunue zana zote hizi. Swala jingine, mengi ambayo yalishafafanuliwa, lakini swala jingine nalotaka kulitolea ufafanuzi ni swala zima la hospitali wilaya ya Kaliua. Mbunge wa Kaliua alizungumza hospitali imesita, lakini naomba mkajiangalie wenyewe huko. Kuna matatizo yanayosababishwa huko, na mkuu wa mkoa amesema vizuri na akasema TAKUKURU wako huko wanafanyia kazi. Mkimalizana na hayo hospitali itaendelea.